Taifa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ukiwa nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Ninaendelea kukushukuru sana tena sana kwa kusubscribe, yaani kubofya katika neno la subscribe ili liweze kubadilika na kuwa subscribed. Alafu mbele ya neno subscribed unakutana na kialama cha kikengele, pale unabofya tena, utakuwa umemaliza kazi. Hapo Waswahili wanasema imeisha hiyo. Baada ya hapo, lakini pia katika mwendelezo wa kufuatilia habari mbalimbali kupitia Upashanaji Media, ninakushukuru sana kwa kulike na pia kushare taarifa mbalimbali katika mitandao mingine ya kijamii ili kuweza kufanya utume wa ushirikishaji kwa familia ya Mungu ili waweze nao kupata taarifa hii na hatimaye kutoa komenti zao kuhusiana na taarifa hiyo husika. Kwa ujumla, ninaendelea kukushukuru sana tena sana, na nimeona ni vyema leo nikuletea habari kutoka Vatican ya kuhusiana na mwandishi wa habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatican, Padre Richard Mjigwa CPPS. Tuweze kumtakia baraka na matashi mema katika uchungaji wake, na ameadhimisha jubilei ya miaka 25 ya daraja takatifu ya upadre mwaka 2024. Katika mahubiri yake, Padre Tumaini Ngonyani Litereku alikazia umuhimu wa kuwa na moyo wa shukurani, furaha na unyenyekevu, na kwamba padre awe ni sababu ya furaha ya watu wa Mungu kama ilivyokuwa kwa Kristo Yesu mtumishi wa furaha. Unyenyekevu ni siri ya mafanikio katika maisha, ni kuyakubali makuu ya Mungu, tayari kuyatumia kunogesha furaha ya watu wa Mungu kwa kuhakikisha kwamba anatumia vyema karama na mapaji aliyokirimiwa na Mungu. Mapadre wanapaswa kuwa ni mfano na kielelezo cha Kristo Yesu mchungaji mwema, kwani wanapaswa kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake, sadaka inayojionesha katika mchakato wa maisha na utume wa kipadre kwa kujikita katika huduma makini kwa familia ya Mungu wanayoihudumia. Waamini wanatambua na kuthamini sadaka ya maisha ya mapadre wanaojitosa bila kujibakiza, wahudumu wa mafumbo ya kanisa wanaotekeleza dhamana na wito wao katika hali ya unyenyekevu pasi na makuu. Mara nyingi hawa ni viongozi wanaoonyesha dira na njia ya kufuatwa, wala si watu wanaotoa amri na kuendelea kuponda maisha. Mapadre wanaojisadaka barabara ni mfano mwema katika maisha ya kiroho, na wengi wanaweza kuwatambua mapadre wa namna hii kuwa kweli ni watu wa Mungu ambao hawajamezwa na malimwengu na kutopea huko huko. Jumamosi ya Aprili 27 mwaka 2024 katika chuo kikuu cha Mtakatifu Paolo Roma nchini Italia zilitawala shangwe, ndelemo, vifijo na vigeregele kwa Watanzania waishio nchini humo. Hii ilikuwa ni kusherehekea jubilei ya miaka 25 ya daraja takatifu ya upadre ya Padre Richard Mjigwa CPPS wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu. Padre Richard Mjigwa maarufu kama mtoto wa mkulima, falsafa ya ufagio ni unyenyekevu. Alizaliwa Novemba 28 mwaka 1964 Makoko, parokia ya Nyamiongo, jimbo Katoliki la Musoma. Baada ya masomo na majiundo yake ya kipadre na kitawa, Aprili 17 mwaka 1999, askofu msaidizi Cesare Nosiglia wa jimbo Katoliki la Roma akampatia daraja takatifu ya upadre kwenye parokia ya Corpo e Sangue di Gesù, jimbo kuu la Roma. Sherehe za kumpongeza Baba Richard Roma zilianza na ibada ya misa takatifu ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya jubilei ya miaka 25, huku Padre Richard mwenyewe akiwa ndiye mwadhimishaji mkuu wa misa. Pembeni mwake alikuwepo Padre Paulo Kaigarula aliyezaliwa Februari 18 mwaka 1970. Aliweka nadhiri za muda Septemba 10 mwaka 1995 na za daima Disemba 9 mwaka 1998. Alipewa daraja takatifu ya upadre tarehe 12 Septemba mwaka 1999 nchini Italia. Huyu ndiye Mkarmeli wa kwanza Mtanzania ambaye na yeye anasherehekea jubilei ya miaka 25 ya upadre. Alikuwepo pia Padre Felix Mushobozi CPPS, katibu mkuu wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu kanda Tanzania. Padre Emmanuel Tumaini, mwenyekiti wa jumuiya ya Watanzania wa Katoliki Italia JWW Hai, na Padre Tumaini Ngonyani Litereku maarufu kama Baba Lite, ambaye alikuwa mhubiri katika ibada hii ya misa takatifu. Pamoja nao walikuwepo mapadre wengi, shemasi, watawa, waseminari, wageni kutoka Tanzania ambao walikuwepo Roma kwa ajili ya kufanya hija. Sigrifiedi Filipo Nnembuka, mwakilishi wa balozi wa Tanzania nchini Italia, ndugu pamoja na maafisa wengine wa ubalozi. Katika mahubiri yake, Padre Tumaini Ngonyani Litereku alikazia umuhimu wa kuwa na moyo wa shukurani, furaha na unyenyekevu, na kwamba padre awe ni sababu ya furaha ya watu wa Mungu kama ilivyokuwa kwa Kristo Yesu. Mtumishi wa furaha. Unyenyekevu ni siri ya mafanikio katika maisha, ni kuyakubali makuu ya Mungu, tayari kuyatumia kunokesha furaha ya watu wa Mungu. Padre Lite alianza kwa kusema kuwa katika sherehe ambazo aliwahi kufurahi sana, basi mojawapo ni hiyo ambayo ni kubwa ikifuatia ile ya upadre wake. Padre Litereku alisisitiza katika neno furaha, akijiuliza furaha ile ya kweli inatoka wapi? Aliendelea kwa kusema mfano wa furaha ni Yesu Kristo ambaye pia ni mtumishi wa furaha yetu. Huku akiendelea kutafuta chimbuko la furaha hii, aliweza kuunganisha na Injili aliyoichagua, ikiwa ni ile ya Yesu kuwaponya wakoma 10. Mwinjili Luka 17:11 hadi 19. Wakoma hawa walitengwa kwa jinsi walivyokuwa na hivyo kukosa ile furaha, kwa sababu walijiona kama watu ambao hawakumbukiki, lakini walikuwa na matumaini kuwa siku moja watapata ile furaha ya kuponywa ule ugonjwa wao. Hivyo kukutana kwao na Yesu, sala yao ilikuwa Bwana utuonee huruma. Kwa sala hiyo ni ishara uwazi kuwa walikuwa wanaomba kuponywa. Lakini Yesu anawaambia waende wakajionyeshe kwa makuhani. Lakini walipokuwa njiani, mmoja wao aliposikia ameponywa, anageuka kwa moyo wa shukurani na furaha, anageuka kumshukuru Mungu. Padre Tumaini anaendelea kwa kusema, Yesu Kristo mtumishi wa furaha yetu anapotutendea makuu, anatuonesha kwanza yeye mwenyewe jinsi alivyo. Hana kikomo, anajishusha, anawagusa, anawaponya na baadaye anawatuma, enenda, imani yako imekuponya. Kumbe Yesu Kristo anategemea unyenyekevu kutoka kwetu kama ilivyo falsafa ya ufagio wa Baba Mjigwa. Hivyo tukitakaswa na kuwezeshwa katika maisha yetu, na kama tunahitaji kuwa na mafanikio zaidi, ni lazima kuwa na unyenyekevu. Unyenyekevu kwa maana ya kukubali makuu ya Mungu ambayo ametujalia na kuyatumikia kwa furaha. Kumbe tunaitwa hata sisi kwenda kutangaza na kuwa sababu ya hii furaha kwa wenzetu. Padre Litereku alimalizia kwa kumpongeza sana Padre Mjigwa pamoja na kuahidi kumwombea na kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya wito wa upadre.
Amemsihi aendelee kuwa na moyo wa furaha siku zote, aendelee kuwa na moyo wa sala, moyo wa shukurani na unyenyekevu, ili daima furaha yake izidi kuwa kubwa zaidi na kuenea kwa watu wengi zaidi, hasa wale wanaomsikiliza katika vipindi mbali mbali vya Radio Vatican idhaa ya Kiswahili. Naye kwa upande wake Padre Richard Mjigwa CPPS katika kusherehekea jubilei hii anasema miaka 25 ya daraja takatifu ya upadre ni zawadi, ni dhamana, ni utume na wajibu ambao Mwenyezi Mungu amemkabidhi kuutenda na kushuhudia kwa watu wa mataifa. Itakumbukwa kuwa katika miaka hii 25 Padre Mjigwa amewahi kuwa paroko usu kwa miaka 3 parokia ya Mtongani Kunduchi, jimbo kuu la Dar es Salaam, muasisi na mhariri mkuu Radio Mwangaza FM Dodoma, mkuu wa chuo cha ufundi cha Mtakatifu Gaspari Kunduchi, jimbo kuu Dar es Salaam, mwandishi na mtangazaji wa Radio Vatican Roma nchini Italia. Hakika Padre Mjigwa katika miaka hii amepitia changamoto nyingi. Yeye mwenyewe anasema kati ya changamoto hizo ni kutetereka kwa afya, ambako aligundulika kuwa alikuwa na tatizo katika utumbo mnene, na hivyo ilipelekea kufanyiwa operesheni ya dharura mwaka 2011 na aliweza kupona, huku madaktari wakiwa wanashangaa kwa sababu ni tatizo kubwa lililokuwa linapelekea kifo. Baba Mjigwa alipoulizwa nini ushauri anaoweza kutoa hasa katika siku hii muhimu katika maisha na utume wake, alisema, pale unapoitwa jitoe kwa akili yako, kwa moyo wako wote, na ujue ni hapo hapo tu Mwenyezi Mungu amekupangia, na kama atakuhamisha umshukuru. Aliongeza, katika maisha na utume wa wito wa aina yeyote ile, jitahidi kuwekeza kwa watu, jitahidi kujenga mahusiano na mafungamano mema na watu, na hao watakusaidia katika maisha na utume wako, na kamwe hutatindikiwa na lolote. Tunaposherekea na kumpongeza Padre Richard Mjigwa CPPS, tunaalikwa kila mmoja wetu kumwombea ili aweze kuwa mwaminifu na mwadilifu katika wito, maisha na utume wake. Kila laheri Baba Mjigwa, tunakutakia heri, baraka na matashi mema katika utume wako, na Mungu aendelee kupa afya na maisha marefu. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, kifupi U Media, ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji nikikunogeshea kuhusiana na historia ya baba huyu Father Richard Mjigwa CPPS, ambaye ni mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatican mjini Roma. Ninakushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante na kwaheri.